Yanga imepunguza Yao Kouassi. Nafasi ya Yao Kouassi ameingia nani? Israel Mwenda. Israel Mwenda anaweza kaziba nani nafasi ya nani ya Okwasi. Sasa Kibu Denis mmoja amesababisha penalti tatu akiongezeka na Mpanzu. Kama tutampata refa atachezesha kwa haki. Kuna penalti 4 na kadi nyekundu 2. Angalia hizi timu 4 zilizomsumbua Yanga, Simba kazifanya nini ndio utajua timu bora ipi.
Wa mpira leo ni siku nyingine kabisa, tuko kijiweni tunaendelea kufuatilia masuala ya kisoka, kufuatia dabi ya tarehe 8 kati ya Simba na Yanga. Nipo na Uchebe Yanga, nipo na GB 64 na Meja pia na mchungaji wa Simba. Leo tunaenda kuzungumzia dabi ya tarehe 8, namna gani itakavyokuwa na wamejipangeje. Vipi Uchebe?
Bwana, mimi niko poa. Uchebe Yanga kama hivi ninavyounguruma na timu yangu inaunguruma hivyo hivyo. Tarehe 8. Tarehe 8 kama wanajiamini, wanajiona wana kikosi bora, wanataka kushindana na Yanga, walete timu pale uwanjani. Benjamin Mkapa. Mbele pale kuna Stephane Aziz Ki, Clement Mzize, Lamine Yamal tunamuita. Tu huku pembeni tuna Maxi Nzengeli. Sawa? Huku katikati tukutajie tuna Mudathir Yahya, tuna Khalid Aucho, dokta kweli kweli wa mipira, ndio mtu pekee ambaye ameletwa kuja kutibu matatizo yote ya mpira. Tunamzungumza Khalid Aucho. Khalid Aucho ni mwamba, ni mwamba kweli kweli. Hakuna namba 6 nyingine itakayokuja kutokea kwenye mpira wetu Tanzania kama Khalid Aucho. Tafuta kiumbe chochote utakachokiona, hakiwezi kufanana na Khalid Aucho. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Hiyo tarehe 8 sisi tuna surprise kubwa sana. Tuna surprise kubwa sana. Tunawadai goli 6 za kuhakikisha tunatetea ubingwa. Tunawadai goli 6 ambazo zitaambatana na pointi 3 ili tufikishe goli 7 na pointi 6, tuhakikishe alama za kwenda sisi kuwa mabingwa tarehe 8. Wao ndio daraja letu kuu. Wao ndio daraja letu kuu. Kama watabisha tutajua kabisa wameshaanza kuchanganyikiwa. Tena mapema asubuhi, mimi nawaambia kabisa ulinzi uwe wa kutosha. Ulinzi uwe wa kutosha kwa sababu tunajua hiyo tarehe 8 hawa ndugu zetu hali watakao kuwa nayo sio njema. Watahitaji msaada mkubwa sana, na sisi wananchi tuko makini kutoa msaada. Tutalisaidia jeshi la polisi kuhakikisha hawa raia wanafika sehemu yao wanakoishi. Yes, kama wanajiamini walete timu pale Benjamin Mkapa.
GB 64 wanasema kwamba wewe Simba ni daraja. Je, unazungumziaje swala hili?
Labda ukiona Yanga itaifunga Simba, labda Simba iwe imevaa nembo ya GSM. Sio, umenielewa? Kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga hajaifunga timu yoyote ambayo haina nembo ya GSM. Timu zote ambazo hazina nembo ya GSM Yanga hawezi kucheza nazo. Umeelewa? Ile mechi ya kwanza ile, kwa mtu mwenye akili timamu, Simba hajafungwa na Yanga. Muulize mchezaji wao yupi aliofunga goli kwenye ile mechi.
Nani aliyefunga?
Aliyefunga goli Kevin Kijili.
Basi rudisha huku. Shamaliza. Kevin Kijili ni mchezaji wa timu gani? Mchezaji wa timu ya Simba. Kisheria, kwa sababu lile goli limeingia kwenye goli la Simba, ndio Yanga amepewa pointi 3. Lakini ugumu wa mechi ya dabi ulikuwa unaanzia pale kutokana na timu bora tuliyokuwa nayo. Yaani dabi mimi ninaiona timu mbovu inaenda kukutana na timu bora. Umeelewa eh? Timu mbovu inaenda kukutana na timu bora. Kwa nini nasema Yanga mbovu? Nakupa kipimo. Yanga anadanganywa na namba. Namba zipi? Kutokana na matokeo alizozipata kutokana na timu alizozidhamini. Lakini Yanga timu zote ambazo hazina udhamini wa GSM, Yanga hajatoboa. Tabora ana udhamini wa GSM. Yanga kamfunga. Azam ana udhamini wa GSM. Yanga kamfunga. JKT ana udhamini wa GSM. Yanga kamfunga. Simba ana udhamini wa GSM. Kamfunga, lakini Asante Kayoko. Simba hajafungwa na Yanga, amefungwa na Kayoko. Clear penalty 3 na goli moja la Kibu Denis. Yanga ndo anapata nini? Anapata matokeo kwa msaada wa Kevin Kijili. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Alafu ni timu mbili zinaenda kukutana ambazo sawa, Simba imeongeza kitu, timu moja imeongeza kitu ambao ni Simba. Yaani kutoka kwenye ile mechi ya kwanza. Alafu kuna timu imepunguza kitu. Yanga imepunguza Yao Kouassi.
Nafasi ya Yokwasi ameingia nani? Israeli Mwenda. Israeli Mwenda anaweza kaziba nani nafasi ya nani ya Yokwasi? Kwa Yanga imepungua kitu. Alafu Simba imeongeza kitu. Simba kuna Mpanzu kaongezeka. Sasa Kibdeni si mmoja amesababisha penalti tatu akiongezeka na Mpanzu. Kama tutampata refa atachezesha kwa haki. Kuna penalti 4 na kadi nyekundu 2. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Simba kipimo ninachowapa hao. Unajua watu wa Yanga tatizo hawaendi kwa vipimo. Angalia hizi timu nne zilizomsumbua Yanga, Simba kazifanya nini ndio utajua timu bora ipi. Tabora Yanga amemfunga, Simba alivyokutana naye tumechukua pointi 6 goli 6. Umeelewa? Azam ameifunga Yanga, haina udhamini wa GSM, kaifunga Yanga. Alafu tumechukua pointi ngapi? Pointi 4. Mechi ya kwanza 2-2, mechi ya pili sare 2-2, anachomoa Azam. Timu ya tatu JKT ametoa sare na Yanga, Simba amemfanya nini JKT? Kwa hiyo hapa ndio utapata picha nani mbora. Sema hawa namba zinawadanganya kutokana na migoli yao hiyo ya ajabu ajabu, kutokana na timu walizoziwekea udhamini.
Ndio. Tuzungumzie Meja anasema kwamba timu yoyote ambayo haina nembo ya GSM, Yanga hawajawahi kuifunga hiyo timu. Je, unakubaliana na GB 64?
Huwezi kukubaliana na mtu ambaye hata kuzungumza hajui, kwa sababu anazungumza kwamba timu zote ambazo hazijadhaminiwa na GSM afakwambia sisi tulijifunga. Huyu ni mtu ambaye hajui mpira. Kwenye mpira kuna neno kujifunga. Mwisho wa siku sisi tuna pointi 3 na goli 1 kutoka kwao. Kusema umejifunga maana yake ni mtu ambaye hawezi kuzungumza mpira. Alafu kingine ambacho amekisahau ni kwamba Simba anaongozwa na Yanga kwenye pointi na kwenye magoli. Maana yake sisi Yanga sasa hivi tuko juu, tunaongoza ligi. Maana yake sasa sisi ndio majiant. Huyu anakwenda kama underdog. Kwa nini? Ni kwa sababu misimu minne mfululizo tumekuwa tunamfunga. Alafu mechi ya mwisho anafungwa goli moja anashangilia. Yaani mimi sijawahi kuona duniani kote dabi mtu anafungwa anashangilia. Kwa hiyo sasa hivi atakachoenda kufanya labda atafute suluhu, kwa sababu ilianza goli 5 zikaja 2 zikapungua kidogo ikaja 1. Sasa hivi labda akajitahidi kutoa suluhu. Na kwa sababu hizi kelele wanazozipiga tunataka tuachie suluhu angalau watengeneze timu yao. Lakini kwa sababu umeita kiburi na jeuri, tunatakiwa tuwanyooshe vizuri. Yanga ni jambo kubwa kuliko ambavyo wewe unafikiria. Yaani Yanga kwenye historia tu ya nchi, historia namna ambavyo tumekutana nao mara nyingi na tumewafunga mara nyingi, huwezi kuifananisha na Simba. Simba inajiungaunga. Alafu kitu kingine, sisi hatuna excuse. Yaani tarehe 8 tukikosa kushinda, hata tukipata suluhu kwetu sisi itakuwa ni story kubwa mno. Lakini kwa wao wakifungwa sawa, wakitoa suluhu sawa. Yaani hawa wanakuja kama underdog kwa sababu hawa wanachodaiwa. Viongozi wao wameamua kutengeneza slogan ya kwamba wajenga timu kwa sababu ya hofu wanaihofia Yanga. Yanga balaa kubwa ese.
Umesikia mwandishi? Nampa msemo mmoja, kama alishakaa sehemu yenye msimu wa maembe.
Zamu yake tena.
Sawa? Siku ya kwanza unaenda unaokota embe 5. Alfajiri ile, si unajua msimu wa maembe, unaenda unaokota embe 5. Siku ya pili unaokota embe 2. Siku ya tatu unaokota embe 1. Siku ya nne ukuti embe, unakutana na nyoka wa kijani.
Ako ndio suluhu sasa, kumbe mnapata. Kwa
Sio,
Bwana,
mnapata suluhu sasa.
umeelewa?
nataka ngoja tuambie kitu kimoja.
Wanapata suluhu sasa.
Kabla hajafika, kabla hajajibu mchungaji, nataka nimwambie jambo moja. Watu wa Simba wanajidanganya sana. Wanajisahaurisha. Unajua ni watu ambao wanaumwa, wana matatizo. Wapo kwenye kipindi cha uangalizi. Sasa wanataka wao, hakuna mgonjwa anayekuwepo wodini akasema mimi ni wakufa. Atakufariji muuguzaji kwamba muda wote mimi narejea kufanya kazi na tutakuwa pamoja kwenye majukumu. Sasa nataka niwaambie kitu gani kinachofuata. Huyu jamaa tumempiga mara 4 na ndio maana tumemwambia dozi yake anatakiwa atimize maagizo ya daktari kwamba anatakiwa meze dozi siku 7 na amesha meza dozi siku 4. Kinachofuata sasa hivi tarehe 8 ni siku ya 5. Umenielewa? Siku ya 5. Katika siku ya 5 atakuwa anasubiri dozi ya siku 2 mbele. Akimaliza hizi dozi za siku 2 ndio tunasema kwamba amrudi tena kumuona daktari kwamba mbona maumivu yanaendelea. Sasa daktari wake yeye anamjua ni nani. Sasa tunataka tumwambie kwamba anavyosema JKT si hatujapata point. Tumevuna alama 4 kwa JKT. Na tunamkumbusha. Mmenielewa? Labda yeye pia ameshachangia alama ngapi? 3. Na anaposubiri tarehe 8 kuchangia pointi nyingine 3 ziwe ngapi? 6. Tumuulize swali, yeye kadhaminiwa na GSM? Kwa sababu kutoka msimu uliopita kila anavyojaribu kunyanyua mdomo tunamziba. Kila anavyonyanyua mdomo tunamziba. Sasa ni kipi yeye anachoweza kuzungumza kwa wadogo wenzie kwamba mimi ni mkubwa? Umenielewa? Wenzie labda wanavyoshambuliwa 6, 5, 7, yeye anaambulia kidogo, yeye anasema nimeanza kujitofautisha.
Kwenye kundi lao kwamba jamani, nyinyi mnapigwa 4-4, 5-5, 3-3 huko mnaendelea, mwenzenu nimesharudi kwenye moja, naanza kutafuta labda nisiruhusu goli. Hiyo nafasi hataipata tarehe 8. Nataka niwaambie tarehe 8 ni kivumbi na jasho. Tarehe 8 ni kivumbi na jasho, ni ya moto kweli kweli.
Kwanza mwandishi, umesikia?
Mchungaji, umesikia wanasema kwamba nyie ni wagonjwa. Je, unakubaliana na yeye Al Hilal? Wewe ni mchungaji, unaiombea Simba kila siku.
Yaani kwa ujumla ni kwamba tunashukuru kesho kutwa mechi ichezwe kwa usalama na ishe salama. Lakini mtu wa kufungwa kesho kutwa anajulikana. Mpaka sasa hivi kwenye neti kuna goli 3. Mpaka mida hii kwenye neti kuna goli 3. Zimeingia toka Jumatatu. Mpira msifikiri unachezwa ndani ya uwanja ile dakika 90 mechi ya Simba na Yanga.
Umeonyeshwa kwenye maombi.
Ya, zishaonyeshwa ziko 3, mpira ushaingia toka Jumatatu. Goli 3. Mpaka sasa hivi wanahangaika kuzitoa na hazitatoka. Maana yake ni nini? Kwanza tunacheza siku ya tarehe 9, tunacheza siku ya Jumapili. Mimi nahesabu asubuhi na jioni. Sihesabu masaa 24 kaka. Simba hajawahi kufungwa mwezi wa Ramadhani hata siku moja. Simba hajawahi kufungwa na Yanga usiku. Simba hajawahi kufungwa tarehe inayosema namba 8, namba 9. Simba anafungua tarehe 8. Kwa hiyo tarehe ile saa 1 ni tarehe 9. Siku gani? Jumapili. Na mechi zote za Simba Jumapili anashinda. Nakupa hivi vitu uende utembee navyo. Yanga hayuko kwenye mahesabu ya kushinda kesho kutwa. Sasa natoa rai. Wana Yanga wanavyoenda uwanjani wajue kuna goli 3 zimeangalia kwenye neti mpaka mida hii. Wewe ukienda usio ukadondoka ukafikiri kwamba Yanga anaenda kushinda. Yanga anaenda kupoteza. Wana Simba wana ubaya ubwela. Mvae jezi zenu, anayetoka Kigoma, anayetoka Mwanza, muje kwa shangwe na nderemo siku ya Jumapili, maana ndio sikukuu yetu.